I don't want peace. Mimi mambo ya OCS imenishika mdomo. Si hata mdomo. Imeshika macho yangu, imeshika kiuno, imeshika mgongo, imeshika ukumbo, imeshika meno. I don't know what to see. Nitakuja na hiyo episode after saying this. Sijasema kwenda kanisa ni mbaya na sijasema kutoa dhabihu ni mbaya. Kwa kweli hiyo sio mbaya. Lakini tuache mapastors wengi, sio wote, lakini wengi, wachache sana, they are true men of God. Lakini tuachane ku worship, ku brainworship. Mna brainworship watu sana nyinyi mapasta wengine, mabishop, sijui makangale chumbani, sijui makangaroo, sijui nini. You people was brainwash your washirika wako. Wewe ni mtu wa Mungu. Na unapata mtu sana sana, si nilikwambia jana wale maskini sana ndio wana wangaenda kanisa sana. Si nilikwambia kitu kama hiyo. Watu sasa hivi wamechukua kanisa kama kitu ya kucheza tu nayo. Enda kwa Pastor Ng'ang'a's church. What is doing there will shock you. This is a comedian. Unapata mtu ameweka kuku zake, amechunga kuku, amefuga kuku zake pale nyumbani na pasa namdanganya tu. Enda ulete, Mungu atakubariki. Anachukua kuku zote atapeleka kanisa. Tena anaenda kutoa fungu la 10. Anapeana kuku zote, anabaki bila hata kuku moja. Na hii imagine ameanza kwenda kanisa akiwa msichana ama akiwa kijana. Na Mungu atamwambia, pastor anamwambia utabarikiwa. Utabarikiwa. Na huyu pastor anakuambia atabarikiwa na hana la lolote. Ako na matako bure. Hana hata lolote. So how are you going to when unajua ni pastors wengine ni kama waganga tu. Utabarikiwa, atabarikiwa aje na wewe mwenyewe huwezi jibarikiwa? Huwezi omba huo Mungu akubariki. Utabarikiwa. Stop brainwashing people with some pastors. Ati Mungu atakubariki. Ati Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, utanunua gari, utajenga na nyumba. Na wewe hauna hata nyumba. Sasa unanidanganya nitabarikiwa na wewe mwenyewe jibarikiwe makwa. Wewe unachukua pesa ya watu unakuwa na utajiri, alafu unakuja hapa unaniambia nitabarikiwa. Mafungue ni macho bwana, acheni ujinga. Acheni ujinga kudanganya na mapasta wa siku hizi sio mapastors. Few kabisa. I only trust Pastor Joshua. He's a man of God ambaye akisema kitu inafanyika venye nimesema. Sasa ona watu ni Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a anaweka hadi kiwango ya pesa anafaa itolewe kwa kanisa. Yeye akisema tu nataka 1000 moja hapa, kile leta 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 leta, ana collect kwa wale watu wote. Sio ni kora, hiyo ni conmanship. Mtu anakuambia nataka kila mtu alete 1000 moja hapa. Na watu wanaleta. Alafu kesho yake anamuka anasema kila mtu alete simu zake hapa. Simu zote. Yeah. I'm telling you, pastor wengine they just brainworship watu. I don't want to cheat you. Look at this guy called Pastor Mackenzie. He was not even a pastor. He just brainwashed people, eh? Sasa amefichwa, anakula vizuri kabisa mali yako. Mimi ningeuja jamaa angeanguka kwa mkono yangu, ningempiga risasi kweli kweli. Watu kama hao hawafai kuachwa. Ameweka tu kule ili zibe ile tendo ilifanyika Shakahola. Ile Shakahola ilikuwa na scandal mingi sana. Wanajifanya wanaomba, anaomba nini? Hii ndio maana wengine wanakosanga kwenda kanisa kabisa. Na wamama ndio wanga wanakuwa brainwashed sana. Wamama. Oh Jesus, oh, Mungu tengeneza nyumba yangu. Oh Jesus, Jesus. Na huyo pasa mwenyewe anapigana na bibi yake kila siku. Ati pasa anakuambia enda uombe nyumba yako isimame vizuri, ndoa yako. Na yeye mwenyewe hana hata bibi. Yeye hata mwenyewe bibi yake alimwacha. Alafu anakuja anakudanganya sende uombe nyumba yako isimame. Unatoa pesa zako zote. Mtoto amefukuzwa school fee, unachukua pesa asidhabihu. Fungu la 10 ati Mungu atakuongeza. Ati unapeleka kwa kanisa yote. Unapelekea pasta ati Mungu atakuongeza zingine. Hiyo ni ufala. Take care of yourself first before thinking about anything. Heri weke kanisa kwa nyumba yako. Mungu ndiye amejua ile kitu iko kwa roho. Kama you are true man of God, Mungu amejua. Not that unadanganywa.
Wengine wanachukua ni gari wanapea pastor ati Mungu atampea ingine. Mungu hawezi kukupea gari bila kufanya kazi. Wacha nikwambie ukweli. Lazima ufanye kazi ndio upate hiyo gari. Mungu hawezi kupea nyumba bila kufanya kazi ujenge hiyo nyumba. Hakuna mtu anasahauanga nyumba alafu anakuja anapewa baadaye. Kwa aliyesahau hizo manyumba ni makina nani? Only devil worshipper ndio anapeanga watu vitu hivyo. Ati you don't want to work hard, Mungu atakupea nyumba. Bure kabisa wewe.